Kiukweli kwanza mechi za marudiano zinakuwa sio mechi nyepesi kwa sababu Ihefu tumecheza nao mechi ya kwanza tukawafunga. Mechi ya pili nafikiri ni juzi tumewafunga pia goli 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho mechi ya tatu ambayo tunaenda kucheza nao ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini mimi niwaambie wana Mbogo Maji, mnyama akiamua lake hawezi kushindwa. Kwa hiyo tunahitaji pointi 3 kutoka kwao ili tuzidi kutengeneza nafasi nzuri kati ya yule mtu ambaye aliyekuwa juu na sisi.
Kelele zilikuwa nyingi mara baada ya kuweza kumfunga Azam na wakaweza kumfunga Simba Yanga kwa mlazi kwenye uwanja wao nyumbani, wakasema tunamtaka Simba. Watu wakasema sa mechi ambayo Ihefu nakwenda kukutana na Simba, Simba huenda akachapwa kwa sababu Ihefu ndiye moja ya vilabu ambavyo vinasifika kuvunja historia za watu. Kelele zile ndio zilizowaponza mpaka kuweza kuruhusu kupigwa cha magoli 5 kama sikosei.
Unajua kitu ambacho wachambuzi wengi wa Tanzania na waandishi wengi wanachokosea, wanashindwa kuichambua vizuri kati ya Simba na Yanga utofauti uliokuwepo. Utofauti wa Simba na Yanga, Simba haina mtu mmoja pase inayemtegemea kwenye kufunga. Simba kila mtu aliyekuwa kwenye position anakuweka goli. Unaelewa? Lakini wenzetu tofauti wao wana mtu mmoja. Ukiweza kumkaba vizuri, kama umeangalia mechi yao ya jana, ukimkaba mtu mmoja vizuri hawezi kupata nafasi nyingine ya kufunga. Unaona, ndio tofauti kati yao na sisi. Na ndio maana unaona mpaka leo bado anamlilia Faisal Salum kwa sababu alikuwa pia anafunga. Unaona? Sasa utofauti, kwa hiyo Ihefu walikuja na mentality kwamba labda kama wanacheza na Yanga wakimkaba fulani labda fulani hatoweza. Angalia Baleke anawatia chuma 3, kila mtu anaondoka, Tibazongi anaondoka na goli, Sako anaondoka na goli. Na hii ndio maana halisi ya Simba Sports Club. Ina maana kwamba kila mchezaji anapoitumia jezi ya Simba Sports Club anadumisha ile neno Simba nguvu moja, na nguvu moja inavyofanya kazi utapigwa nyingi nyingi, unaingia kwenye mfumo kama alivyoingia Horoya FC.
Kwa maana kwa mfumo ambao Simba anacheza haitakuja kutokea Simba wafungwe na Ihefu.
IHEFU hawezi kutufunga, yani hiyo haitotokea, na hata kwenye ndoto zake, yani akiona amelala ndoto ameota kwamba Ihefu anakuja kumfunga Simba, hiyo ndoto ya mizimu ya kwao, lakini ndoto ambayo sio halisia. Lakini mimi niwaambie Ihefu hana uwezo wa kuifunga Simba kwa sababu Simba ina wachezaji ambao yani wanajielewa zaidi na wanajua kutumia position zao kwa wakati zaidi, na hasa wanavyocheza na timu wanajua kabisa hii timu ni ya daraja la chini, na tukikosa kuperform vizuri wakitufunga inakuwa kwetu sisi sio mchezo mzuri. Unaona? Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa anajituma, kila mchezaji anajua anachokifanya. Kwa hiyo matokeo yake wale wanavyokuja wanakamia game, wanakuwa moja kwa moja kwamba twende tukamfunge Simba, lakini wanacho lose kwenye pitch ni kwamba ile kumkamia mchezaji mmoja mmoja wanashindwa kuelewa kwamba Simba wanacheza kitimu zaidi. Unaona pale sasa ndo wanapoteza ule ushujaa wao, na Simba anawaingilia na wapiga anavyotaka yeye.
Yanga alifungwa kwenye uwanja wa nyumbani Mbalali pamoja na Azam na alifungwa pale pale, na wewe unafunga safari kuelekea pale. Una pressure kiasi gani kuelekea mchezo huu, na wao wamesema wanakusubiri nyumbani?
Sina pressure, na pressure ya kawaida sana. Game ambayo mimi kama Simba kwa mwezi huu wa 4 ambayo inanipa pressure ni game ya Wydad Casablanca. Lakini michezo mingine yote iliyosalia sina mchezo hata mmoja ambao unanipa pressure. Sio huu mchezo ambao nitaucheza Jumatatu na sio mchezo ambao nitaucheza na Mtani tarehe 16 unipi pressure. Unaelewa, mchezo unaonipa pressure ni mashindano ya klabu bingwa, Champion League Africa, ndio mashindano ambayo mimi sasa hivi Mwanalunyasi ananipa pressure ni jinsi gani nikabiliane naye ndani ya pichi na nje ya pichi. Lakini hii michezo iliyokuwepo ya ligi hainipi shida yoyote kwangu mimi.
Kwa kikosi ulichokuwa nacho, umezungumzia tarehe 16, umesema hauna pressure. Kwa kikosi ulichokuwa nacho unahisi utamweza mtani kweli?
Nikwambie tu kitu kimoja. Nimetoka kukuambia awali kwamba Simba haimtegemei mtu mmoja kufunga. Baleke sasa hivi ameingia kwenye mfumo, kila game ana wastani wa kukupa goli hata moja. Unaelewa? Na mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu ndo mchezaji anayeongoza kwenye hat-trick kwenye mashindano ya ndani ambao Azam Federation pamoja na ligi kuu. Unaelewa, ndo mchezaji ambaye anaongoza pase kuwa na hat-trick mbili. Hat-trick moja FA na hat-trick moja kwenye ligi kuu. Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona ana wastani kila mechi akakugaia goli. Lakini angalia Simba, ukianza kuhesabu utamkuta mtu ana goli 10, utamkuta 10 10 nafikiri hapo kama wawili. Unaona eh? Unaona eh? Kuna magoli 8, magoli 7, 6, 5 mpaka 4 mpaka 1 1 huko. Unaona? Lakini watu wanashindwa kuelewa hii mentality imetokea wapi. Hiki kikosi kinatengenezwa kwa muda mrefu kiwe hivyo. Sisi tulikuwa tunaukaba kama miaka kadhaa ya nyuma, tulikuwa tunategemea hivyo kwamba mtu mmoja anafunga. Unaona? Lakini baadaye tukaja tukajitune tukabadilika. Simba sasa hivi kila mtu anafunga na timu inavyotakiwa hivyo hivyo. Namuelewa sana Pep Guardiola.
Unaelewa eh? Kocha wa Manchester City mfumo wake mzuri, kila mtu anakuweka, hategemei mtu mmoja. Kwa hiyo ndo mfumo ambao Simba sisi tunautaka na ambao sisi tunahitaji kwenye kikosi chetu. Hata tukiwa tuna pase mfungaji, lakini kila mmoja akipata chance anatupia kwenye kamba.
Umezungumzia John Baleke, moja ya washambuliaji, moja ya wachezaji ambao kwa sasa ni tishio kwenye klabu ya Simba. Anaongoza kwa magoli mengi kweli kweli. Mathalani tukaenda naye kwenye ligi, tunaanza naye moja, unahisi mbio za kuwania kiatu bora ama magoli itakuwaje kati ya yeye na Fiston Kalala Mayele?
Ligi nafikiri zimebaki mechi kama 6 7 hivi. Minimum zimebaki kama hizo. Kwa hiyo inategemea na yule ambaye anayemfukuzia uwezo wake uta drop kiasi gani, unaelewa eh? Kama uwezo wake uta drop basi kuna chance kubwa sana Baleke ku take chance na kwenda kuwa top scorer, unaelewa, msimu huu wa ligi ambao kuna kwenda kuishia. Ila kama ataendelea na moto ule, hebu fikiria huyu mtu kaingia dirisha dogo, lakini sasa hivi amekuwa moto. Je, angeanza naye, unafikiri Mayele angekuwa na nafasi? Asingekuwa na nafasi kabisa mbele ya Baleke. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ligi bado ndefu na michezo iliyobaki. Kwa hiyo tunaangalia kwenye michezo huyu anayemtangulia, je, ataweza kufunga kila mechi au atadrop? Akidrop namuona kabisa Baleke ana take chance, anampandia juu na anachukua kiatu cha mfungaji bora Tanzania.
Kwani mbio za ubingwa wana Lunyasi bado mnazitamani?
Ubingwa tuna asilimia ndogo sana ya kutamani, lakini asilimia kubwa tumeshaona kabisa mtani anachukua ubingwa, lakini tuna asilimia tunayo bado, kwa sababu inategemea na yeye mechi zake hizo 6 sio ngapi acheze vizuri ili aweze kupata hizo pointi za kujihakikishia kwamba yeye ni mshindi wa ligi yetu ya NBC msimu huu. Lakini kinyume na hapo, kama hatoziweza kuzicheza vizuri, nafasi bado tunayo ya kuchukua ubingwa pia.
Yanga anasema bado mechi tatu, akishinda mechi tatu maana yake anatangaza ubingwa. Kwenye hizo tatu pamoja na mechi yenu mnayocheza nyinyi, mathalan ingetokea kwa mfunga wewe, unahisi utakuwa umemharibia ratiba yake, lakini unahisi mnaweza mkachukua nyinyi kweli?
Kwenye target ya kwenda kwenye mbio za kwenda kwenye ligi, na sisi mchezo wetu wa tarehe 16 tunataka tumhakikishie kwamba sisi ni Simba, alafu tumhakikishie kwamba yeye yuko kwenye kombe la Luza, sisi tupo kwenye kombe la mabingwa Afrika. Unaelewa eh? Kwa hiyo kumhakikishia kwetu na ili ajue kwamba sisi na yeye ni level nyingine, lazima tarehe 16 tumfunge, tuchukue pointi 3. Unaelewa? Tumpotezee confidence ya kwenda kimataifa, pia tumpotezee confidence ya kujiamini kwenye ligi. Kwa hiyo tukimfunga tarehe 16 atakuwa anaweweseka kama kuku ambaye aliyekatwa kichwa akaachwa. Unaelewa? Atatapatapa. Kitendo cha kutapatapa atakuwa hajui ashike wapi. Unaelewa? Manake atakuwa hewani anaelea. Kwa hiyo akienda huku anaenda kukutana na wale Rivers anapigwa. Unaelewa? Anarudi nyumbani, asiposhangaa nyumbani anachezea tena, watu wanamtake over, tunaenda juu, tunachukua ubingwa bila shaka yoyote. Kwa hiyo lazima tumfunge tarehe 16, tumpotezee confidence. Kwa sababu huyu mtu tukimwacha atakuwa na confidence ya ajabu. Uwezo wa Simba wa kumfunga Yanga tunao, nia tunayo, hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba Yanga atatoka tarehe 16.